Yes, wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Hayawi hayawi sasa amekuwa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea tena. Bodi ya ligi pamoja na TFF wameweza kuwaita waandishi wa habari katika mkutano ili kuwatangazia ratiba kamili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia kuna machache ambayo tumepata. Yale ambayo unahitaji kuyasikia basi tutayasikia hapa. Simba na Yanga ratiba yao ni lini? Mechi itakuwaje? Mambo yamekuwaje? Yote tutasikia hapa kupitia Mpenja TV. Naitwa Latan Abdulaziz, pembeni nipo na mwanahabari ambaye amehudhuria katika mkutano huo ulioitishwa na bodi ya ligi ukishirikiana pamoja na TFF. Msabaha, habari yako?
Niko vizuri ndugu yangu.
Kwema.
Mambo vizuri.
Umehudhuria mkutano ulioitwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Unaweza kutupa summary ya kile ambacho amekiongea?
Kwa ufupi, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameainisha tarehe ya kuanza kwa ligi ambayo itakuwa ni tarehe 27, lakini ikitanguliwa na mchezo mmoja wa ngao ya jamii utakaofunguliwa pazia la ligi tarehe 25 Simba na Yanga. Lakini mwezi Juni ligi ndio itatamatika, na ligi hii ama msimu huu timu ziko 16 tu ambazo kila timu itacheza michezo 30, michezo 15 nyumbani, michezo 15 ugenini kuwania mabilioni ambayo yamewekwa kwenye haki za televisheni, lakini pia maeneo mengine ambayo wamechagiza kwenye udhamini. Na kiujumla kabla ya kuanza kutakuwa kuna matukio ya kumaliza msimu uliopita, kwa maana tuzo za ligi kuu msimu uliopita, na pia kiu ilikuwa ni kujua nani sasa anakuwa na naming right katika ligi inayokuja. Tumeambiwa tusubiri tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo hapo ndio kwenye kiini cha mkutano mzima wa leo.
Hapa tunapozungumzia naming right tunamaanisha ligi itaitwaje? Hapo awali ilikuwa ligi ikiitwa VPL, Vodacom Premier League. Hivi sasa mpaka sasa hivi kwa sababu hatuna mdhamini tunaita TPL. Kwa hiyo mtazamaji anatakiwa afahamu kwamba tunatafuta ama tunasubiri ligi yetu itaitwaje, si ndio?
Ndio, TPLB ni bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili. Lakini TPL ndio ligi yenyewe, Tanzania Premier League. Na mpaka sasa hivi baada ya kuondoka yule aliyekuwa mdhamini, hakuna mdhamini mwingine. Kwa hiyo tunasubiri kuona nani ambaye atakuja kuweka mzigo utakaofanya awe na haki ya ligi hii kuwa na jina lake.
Watu wengi wanakuwa na kiu ya kujua big teams, kwa maana big names, timu zenye mizizi mikubwa tangu miaka 1930 na huko, Simba na Yanga ratiba zao zikoje?
Simba na Yanga mchezo wao utakuwa ni Disemba 11. Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo, Yanga atakuwa mgeni. Nafikiri uwanja ni ule ule tu Benjamin Mkapa ndio utapigwa. Lakini mbali na hapo, bodi ya ligi imekiri kwamba kutakuwa kuna michezo 8 ambayo mpaka sasa hivi haijapangiwa tarehe. Kwa nini? Ni kwa sababu inahusisha mizunguko miwili ya mwisho ya ligi. Kwa sababu ya kuepuka match fixing, itabidi ikae hivyo leani, mechi hizo za mwisho takiwa zicheze katika siku moja na muda mmoja. Lakini pili, kuna michuano ya inafanyika visiwani Zanzibar, michuano ile ya Mapinduzi, of course, michuano ya Mapinduzi pia inatengeneza hilo gap, lakini pia michuano ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika inatoa hilo gap ama inatengeneza mazingira ya kutokuwepo katika ratiba ya michezo 8. Kwa hivyo hilo kwa msimu huu mimi bado sioni kama ni pungufu kubwa kwa sababu ya ratiba zilizopo na hatujui timu gani itasonga mbele, timu gani itaisha njiani, na ukitazama tuna ushiriki wa timu 4 katika michuano hii ya shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
Kama mwanahabari, ratiba hiyo umeionaje? Itakuwa rahisi katika utendaji wako wa kazi? Ikoje na tutegemee msimu wa aina gani?
Kama haitobadilika badilika, ni ratiba rafiki kabisa kwa kazi zetu sisi wanahabari, lakini pia nahisi hata mtazamaji ataenjoy kwa sababu kuna mpishano wa muda wa kuonekana kwa mechi. Kuna saa 8, kuna saa 10, kuna saa 12 na kuna hadi saa 2 katika viwanja ambavyo vingine vinafanyiwa ukarabati kuwekewa taa ikiwemo Mkwakwani, Kaitaba na viwanja vinginevyo. Mimi naona iko vizuri kama haitobadilika badilika. Changamoto ni huku kubadilika badilika, kwa sababu mara kadhaa ratiba inatoka, mnaona wow, inapaswa kuwa hivi. Lakini mabadiliko yanakwenda kuleta changamoto kwenye utendaji kazi wa sisi, lakini pia hata kwa watazamaji wale wapenzi wa ligi yetu huwa inawatia kero. Lakini so far natamani kuona ligi nzuri, ina timu chache, ushindani wa hali ya juu, investment imefanyika kwa wawekezaji kuja kwenye ligi, lakini pia kwenye timu kuwekeza kuwa na vikosi vizuri. Kitazama Mtibwa ilikuwa na struggle msimu uliopita, lakini it's amazing ukiangalia kikosi chao, kuna kina Ndemla, kuna kina Ibrahim Ame, kuna Abdi Banda amerudi humo, unaona kina Kiimbwa, kina nani, unaona yes, sasa nitaona ushindani ule. Natamani nione timu zikiendelea kushindana ili kupata timu nzuri sana ya taifa. Tuna Na wasiwasi timu yetu ya taifa inavyocheza, kwa sababu tu ni ushindani mdogo katika ligi, unabaki kwenye Azam, Simba, Yanga, kidogo kina biashara wanaibuka na tunawaombea wafanye vizuri, lakini pia naona wanawezekana msimu unaokuja wasifanye kama msimu uliopita kwa sababu ya experience tulionao kwa Namungo alivyoibuka alifanya vizuri karudi chini, Mbeya City aliwahi kufanya hivyo karudi chini, Singida United kaja pap pap wanashuka. Kwa hiyo hii ni experience ambayo tunayo katika ligi yetu na inanitia hofu kumuona Biashara. Je, atafanya vizuri msimu huu unaokuja? Lakini natamani kuona timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara zikipambana, lakini pia hata madaraja ya chini.
Tumalizie hapa, tarehe 25 wanakutana Simba na Yanga. Kidogo tu si punde, punde si punde Disemba 11 wanakutana tena. Hawa watu wanakutana kutana sana. Hii ikoje kwako? Inaongeza chachu ya soka ama inapunguza mvuto wa soka kwa sababu wanakutana sana hawa, wanafumuana sana?
Ina pande mbili. Moja, unapokutana na Simba na Yanga ni sherehe, kwa maana wafanyabiashara watafanya biashara, watengeneza content, kwa maana wanahabari watapata hizo content, lakini pia timu zile zitatoa burudani, timu zile zitatangaza taifa, kwa sababu it's Central Africa na huku East Africa, Simba na Yanga ni big match mzee, lazima watu wafuatilie. Kwa hiyo nchi yetu inakuwa ina nani, inapata exposure. Lakini pili, ushindani wa na hii kuwa katika timu mbili tu kwa mtu ambaye anapenda mpira sio timu, kwa kweli inasisimua. Tunahitaji kuona timu zingine zikikutana. Unaambiwa Crystal Palace akikutana na Chelsea kule London kuna mvuto wa aina yake kwenye habari ya derby. Arsenal akikutana na Chelsea ni derby. Iwe hivyo KMC akikutana na Young Africans iwe derby ya Dar es Salaam. Ikikutana Azam KMC ni derby ya Dar es Salaam. Isiwe tu derby ambayo inazungumzwa kwa ukubwa Simba na Yanga peke yake. Lakini kama Mbeya kuna Mbeya Kwanza na Mbeya City, kuna Tanzania Prison, ukikutana kiumane kuwake moto, kwa kweli tutapata ule ushindani ambao unajitosheleza kubeba ile sifa ya ligi yetu kuwa namba 8 barani Afrika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya yalikuwa ni maoni machache ambayo yametolewa na mwanahabari pembeni yangu hapa. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, K4A Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio kampuni bora ya ulinzi hivi sasa. Ukihitaji kulindwa tu, wafate K4A Security, gari lako wewe mwenyewe, nyumba, go down, shughuli, wafate K4A Security, watakulinda uzuri kabisa. Naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, kwa heri.